Kwa mambo vipi?
Fresh bwana, mchezo umemalizika dakika 90, mmeweza kupoteza katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Yanga wameibuka na ushindi wa bao 1-0.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mpira na mpira umeisha. Ya, wameshinda wao. Tunawapa pongezi na tunawapongeza.
Ndio sababu ya kupoteza, labda kwa ulivyoitazama wewe ni nini?
Ya, ni football. Always mpira uko hivyo, mpira ndio mchezo wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi naona wametuzidi, wamecheza vizuri na wapongeza Yanga. Sisi tunajipanga kwa ajili ya games zijazo.
Ndio, labda viwango vya wachezaji wako wapya umevionaje?
Wachezaji wetu ni wazuri, siwezi kusema kama wachezaji wetu ni wabaya. Hii ni game. Kwa hiyo inawezekana game ya leo hawajacheza vizuri au kwa game ya leo tumezidiwa kwa namna fulani. Nafikiri kocha ameona kikosi chake, ataenda kujipanga. Nafikiri mchezo ujao tutakuja vizuri na tutafanya vizuri.
Kuna muda kapteni msaidizi wa zamani Zimbwe alikuwa amechoka sana, labda sababu ilikuwa ni fatigue unadhani, au kucheza consistency bila kupumzika?
Vyote vinawezekana kwenye mpira na kama unavyojua kwamba tulikuwa msimu uliopita tumecheza game kibao na inawezekana pia mazoezi wanayoyafanya yanaweza kuwa ni mazoezi magumu yanayoweza kusababisha kwamba akawa amechoka au na vile ilivyo, lakini nafikiri kwamba huu ni mchezo mzuri kwetu. Kwanza ni mchezo ambao tunaenda kujipima vizuri na ni mchezo ambao tutaona makosa yetu wapi tumekosea, na nafikiri kocha ataenda kufanya marekebisho. Mimi na imani kwamba tutafanya vizuri na tutashinda kwenye game zijazo.
Kila la heri.
Asante.